Ukiona wewe umepewa uongozi unasema unalia, wewe ni kiongozi uliotengenezwa kwenye microwave. We don't create leaders in microwaves. We create leaders in a crock pots, kwenye vyungu. Ukiona unapewa uongozi mahali unalia machozi, wamenisema, wamenifanyaje, wewe ni kiongozi uliotengenezwa kwenye microwave. Kuna watu wanapitishwa mahali mikiki mikiki hadi wanajua namna ya kuishi na wambea, hadi wambea wanamuunga mkono, na wanafiki na wenyewe wanasema ni kiongozi. Kaulize kina Daniel, watakwambia katikati ya Babeli nzima, na wachawi wakawaunga mkono, wakasema these are leaders. Kila unapoishi kila siku jiandae kwa tatizo lijalo. Wengi mnachanganyikiwa matatizo yakija kwa sababu hamjiandai kwa majaribu na matatizo. Mnafikiri na hivi mmeokoka, mnafikiri mkishaokoka kila kitu kimeishia hapo. Naomba nikuambie leo, jiandae kwa majaribu na matatizo. Maisha ni jumla ya furaha na machozi. Na tutakudhibitisha umekuwa kwa namna una react matatizo yanapotokea. Yesu anasema mnapolisikia neno langu na kulifanya mtakuwa mtu kama sawa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Mvua ikaja, mafuriko yakaja, dhoruba zikavuma, lakini nyumba ile ikabaki imara. Kama ulisikia neno la Mungu na ulifanyi, mvua ikija, dhoruba ikija, utapelekwa na upepo.